Mimi sio mgeni rasmi. Sawa? Mimi nimekuja hapa, niko kazini kwenye kazi yangu ya kawaida ya kila siku.
Sawa sawa.
Sawa? Kwa hiyo tuondokane na hizi mgeni rasmi, mgeni rasmi. Hapana, mgeni rasmi ataenda kwenye harusi, ataenda kwenye ndoa. Sisi hapa tumekuja kupanda miti. Sawa? Na leo tunashinda kupanda miti. Kwa wote tutaingia kwenye upandaji wa miti. Wewe uliyekuja na viatu sijui vya mchuchumio na nini utajua mwenyewe. Kunja suruali tukapande miti. Miti si ipo?
Ipo.
Kwa hiyo tutaondoka hapa baada ya miti yote kuwa imepandwa vizuri kufuata utaalamu wa upandaji wa nini? Wa miti.
Msitu ulikuwa na hekta takriban 73.4. Mheshimiwa, uvamizi wa bwawa hili ulianza tangu 919. Kwa kweli nilichukua hatua za makusudi kuwapeleka mahakamani na watu wao walishashtakiwa na kuondolewa kwenye eneo hili, lakini bado wanaendelea kama unavyoona wanakiharibu chanzo hiki. Lakini huu msitu ulikuwa ni msitu mkubwa sana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Lakini kwa hatua hizi tulizofikia, mimi niseme nimshukuru sana mkurugenzi wa bonde la Mto Pangani. Baada ya mimi kumpigia simu, hajachukua muda, akasema lazima nifike mwenyewe. Na alifika, akaja akajionea. Kama mnavyoliona hili bwawa halijawahi kukauka. Kwa wilaya bwawa hili linahifadhi hadi samaki. Wapo wanapatikana humu ndani. Na sijawahi kupata historia kukua kwangu kwamba liliwahi kukauka halina maji. Kwa hiyo kwa hatua hizi alizochukua mkurugenzi wa bonde la Mto Pangani, nina imani sasa bwawa hili litakuwa jipya, kwa sababu tumelirudisha kwenye mikono salama. Lakini pia ombi langu tuendelee, wale ambao wamekikaribia chanzo basi nao wajue kabisa kwamba ili sasa ni sehemu ambayo imehifadhiwa.
Lakini tunapofanya uhifadhi tunashirikiana na taasisi zote za watu wa misitu, idara ya ardhi. Lakini kwa sisi, kwa sababu sheria yetu tunatumia sheria mama ya mazingira hiyo ya namba 20 ya mwaka 2004 ambayo inazungumzia mita 60 kutoka kwenye chanzo. Lakini katika maeneo kama ya bwawa na maeneo mengine huwa tunaangalia na umuhimu wa eneo husika.
Tunabadilisha kupiga dawa kali zaidi. Mvua inaponyesha ile dawa inayosalia au ile inaenda kwenye ardhi inaingia wapi?
Kwenye maji.
Hakuna uchafuzi wa maji hapo.
Upo.
Sasa huyu mtu tumwache mita 60 yeye aendelee kutuua na kutupa makansa?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ndio.
Sawa jamani, eh?
Sahihi.
Kwa ni lazima turudi tuangalie hizi mita 60. Niwapongeze, mmeshaweka biko, lakini bado baada ya mita 60
Ndio.
kama tuna sheria ndogo tutaitumia, kama hatuna tutatoa agizo, itapitishwa. Ni marufuku kufanya shughuli fulani fulani ndani ya hizo mita nyingine.
Sahihi.
Hata kama litabaki kuwa ni shamba lako, tutakuagiza nini cha kufanya, kwa sababu kuna watu una ardhi, lakini sheria si inakutaka ufanye nini kwenye ardhi.
Ndio.
Unaweza ukawa na ardhi, ukitaka kuweka msikiti lazima tukuruhusu uweke nini?
Mhm.
Ukitaka kuweka kanisa lazima tukuruhusu uweke nini?
Kanisa.
Huwezi tu ukaamka ukasema mimi nakaa hapa nataka niweke kanisa langu.
Haiwezekani.
Lazima tufate sheria za ardhi zinasemaje. Sasa hili bwawa kwa muda mrefu tumekuwa tukihangaika nalo. Kuna watu humu waligeuza kama wenyewe hawagusiki, hawashikiki,
Naam.
Kweli kabisa.
wamefanya vurugu hapo juu. Tutatembelea, tutaona miti iliyokatwa. Nataka kila mmoja awe shuhuda wa nini kinachofanyika hapa.
Sawa sawa.